Na niwapongeze tena watu wa TANESCO kwa ubunifu mkubwa wa programu hii ambayo sio tu kwamba ina manufaa kwa TANESCO, lakini inalinda uhai wa kudumu kwa Watanzania na watu wengine. Hii ni ahadi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa katika taifa letu kwamba lazima watu waanze kutumia nishati safi. Na kwa nini tunazungumzia nishati safi Dar es Salaam? Leo watu na nchi wakikata miti kule mikoani, masoko yao ya miti na mikaa yao Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam mkisema hatuutaki mkaa huo kwa sababu ya mambo niliyokwisha yataja, maana yake masoko ya mkaa yatakuwa ni madogo na hakutakuwa na dili tena la kukata mti kule kijijini. Kwa hiyo balozi wa kwanza anayeweza kufrustrate ule mfumo wa demand ya mkaa ni mwananchi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwashukuru sana wale wote mliotoa majiko haya na mliokubali kuwakopesha watu. Mmefanya kitu kikubwa sana na cha kiungwana kukopesha watu majiko. Ukikopa jiko lile leo utalipa kidogo kidogo kupitia marejesho, unaponunua umeme wako unakatwa. Lakini zaidi tuunge mkono mpango huu wa Connect Umeme, pika kwa umeme. Nishati safi ziko nyingi. Kuna umeme, kuna gesi, zote hizo ni nishati safi. Lakini kwa kuwa TANESCO ni wazalishaji wa umeme, sio wazalishaji wa gesi, wao wamejielekeza pika kwa umeme.